Fiston Mayele akaposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akasema, chuki ya nini? Mimi sio Mtanzania, mbona mnaletea chuki? Nilikosea kuja kucheza Tanzania? Hadi kufikia hapo mchezaji hadi kufikia hapo anakuja kwenye public kuandika vitu kama hivyo, kitu gani ambacho kimemkuta?
Mayele bwana. Siku hizi Mayele mbona attention imekuwa kubwa sana kwake.
Na attention hiyo ni AFCON inaendelea kwenye fainali.
Kwenye finali.
Sasa Bugatti Haji Manara akaenda kucomment pale kwenye peji ya Fiston Mayele akamwambiaje, my brother please futa hii, sio nzuri,
Fiston Mayele. Na ni kweli ni mbaya mno.
na of course ni mbaya mno. Sasa Mayele akamjibu Haji Bugatti pale pale chini akamwambia hivi Haji, kwanza kuna mwamba mmoja alimjibu akacomment akamwambia, brother Mayele, hao watakuwa ni mashabiki wa Simba, achana nao.
Du.
Mayele akaenda akajibu pale chini akamwambia, sio mashabiki wa Simba, ni mashabiki wa Yanga na wajua vizuri kabisa. Akasema sio wa Simba, ni mashabiki wa Yanga wanaomletea chuki Fiston Kalala Mayele. Baadaye Bugatti akamwambia, my brother please, naomba ufute hii, sio nzuri. Fiston Mayele akaja akamwaga maneno pale akasema, naacha kwa sababu napokea meseji nyingi sana za viongozi, tena sio vizuri.
Akasema
Mimi nilikuja kutafuta kazi Tanzania kama mtu yoyote yule ambaye anaenda kutafuta riziki. Nimechoka mpaka nimeposti hivi juu ya Bugatti, na mimi ni binadamu, siwezi kuishi kinafiki bwana. Niachie maisha yangu, mimi nitafute pesa, nimechoka na majini. Sasa imezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, kila kona ukipita ni Mayele, Mayele, Mayele. Wanajiuliza maswali, hii chuki amepelekewa kwa njia ya mitandao, ni comment za wadau anazisoma, ana hasira zake anazipeleka kwenye mtandao wake wa kijamii, ama kuna chuki gani za waziwazi? Maana Fiston Mayele ameshaenda moja kwa moja Pyramid, sasa hivi anacheza Pyramid pale na timu ya taifa ya Congo, right?
Yuko Pyramid ya.
Hachezi tena Tanzania. Why anakuja public?
Nafikiri yupo kwenye wakati mgumu sana.
Anakosa usimamizi ama?
Inawezekana hata kwenye usimamizi mtandao wa kijamii yeye mwenyewe ndo anaoendesha. Kwa hiyo kila namna anachotaka kuposti ataposti kwa wakati husika, aidha kwenye hisia ama katika nyakati ambazo hana hisia, yeye anaposti tu. Kwa sababu unajua Mayele toka aende Pyramid pia anapitia wakati mgumu.
Hapana nafasi ya kucheza.
Yes, na hiyo mimi nimeona inakuwa inatengeneza tension sana. Unakumbuka game ya wakati Pyramid wanaelekea kucheza Afrika Kusini eh? Dhidi ya Mamelodi alichokiandika kwamba mmeninyima, mmeninyima.
Mmeninyima. Alivyoenda wapi?
Alivyokuwa wakati Pyramid imetoka Misri imeenda kucheza Afrika Kusini.
Ah, sawa, mmeninyima passport.
Ya kusafiri kuja kucheza mechi, lakini nawasubiri pale pale Misri, mtakuja tu.
Mmeninyima visa sijui. Nasubiri. Mtakuja tu.
Hivyo vijembe kwake vimekuwa vya kawaida sana. Sasa inawezekana kwa sababu wakati alipokuwa Yanga anajuana na watu wengi.
Vijembe.
Anajuana na watu wengi, mashabiki wale kindakindaki wa Yanga anajuana nao. Inawezekana chatting wanazomfanyia zile ile zimemkasirisha.
Sasa hakupaswa kuja kwenye public kuandika hivi.
Hakutakiwa kuja kwenye public. Sasa hizo nakwambia anaweza kuandika hivyo ni kwa sababu yupo kwenye, tunasema mtu anakuwa ni kwenye hasira. Yaani ana hasira, yes, sasa usifanye jambo kwa hasira kwa sababu hapo unakuwa unatengeneza picha fulani, yani kwa nini sasa hivi hawanitaki tena Tanzania, kwa namna anatengenezea mazingira magumu.
Aya, usifanye jambo ukiwa na hasira.
Umeona hapo kaandika mimi sikukosea kuja kucheza Tanzania, sio Yanga kwa sababu ni mashabiki ndio wamefanya kosa kana sana kama udai wa Yanga. Lakini kaandika ni Watanzania. Maana yake umeunganisha Tanzania nzima, sio mashabiki wa Yanga.
Watanzania wote ni Watanzania wote.
Na umeshakataa wa Simba wapo, sio kina ni wa Yanga umesema ndio wanakutumia comment nyingi zilizosababisha umekuja live, lakini ameunganisha Watanzania wote. Anajaribu kutengeneza chuki pia kwa Tanzania na ametoka hapa kama mfalme kwa wananchi Yanga kwa yale makubwa ambayo ameyafanya kwenye kufunga, namna ambavyo walipenda staili yake za kushangilia na vitu vingine. Kwa nafikiri sasa hivi ana wakati mgumu. Atafute pia labda kama kuna mtu angekuwa anasimamia mitandao ya kijamii
Atafute wanasaikolojia.
wamtulize. Mayele haiko kwenye huo, unafuatilia posti zake anazoziposti kwa sasa.
Anaposti vitu ambavyo haviendani na hadhi yake.
Yani kuna posti fulani hivi akiziposti siku hizi kama vyashakuwa yani mwana sio sikia mwana soka mwenye kutafuta tension fulani.
Anatafuta sana attention.
Mayele amekuwa mfumo wa kariba hiyo. Utasikia kaposti leo hiki, watu wameshtuka.
Mara leo kaposti hiki, mara leo kaposti hiki.
Mara kaposti hiki bwana, wameshtuka.
Mpaka unaogopa hivi ni mchezaji mkubwa kabisa ujue. Yaani miongoni mwa wachezaji ambao unaweza ukasema kwenye ardhi hii wamekuja wakafanya makubwa ni Fiston Mayele.
Star ya sasa hivi ni star.
Huwezi kuwa mwacha kumtaja.
Lakini ukija kuanza kwenye mitandao ya kijamii huku, ndugu yangu, tena kwa Watanzania tunavyojijua sisi tunapenda mitandao. Nimeona comment nyingi sana, watu wengi wamemcrush sana sana. Wamesema Mayele, hii vita unaoitafuta ni kubwa.
Mimi si nimekwambia? Si nimekwambia mimi?
Wewe usiseme Watanzania sisi hatukupendi, sema watu fulani hawakupendi.
Sema mashabiki wa timu fulani bwana, mimi niliondoka kwa amani, sitaki kitu fulani. Analalamikia ukisema Watanzania wote umeunganisha crew nzima ya Watanzania. Akati hapo kwenye comment nimeona kajibu anasema pia sio mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga. Kumbe kama watu nawajua, kwa nini usinyooshe? Kwa nini uunganishe Tanzania nzima? Unatengeneza chuki na tension Mitandao ni mbaya mno.
Mbaya sana. Na sisi
Nakumbuka wakati South Africa kwa maana Mamelodi na Crystal Palace Misri, baada ya kushinda ile mechi Mokwena akamjibu, mlisema atakuja hapa, shughuli mmeiona. Umeelewa?
Mswahili na Mswahili mwenzie.
Yaani kama vile sasa unajua mtu amekuwa mtu fulani Mayele wa tension mno, lakini kwenye pichi bado hajawa bora sana.
Anaandika bana, Kumbuka Mayele, watu wanataka vitendo, watu hawataki maneno.
Atulie.
Tulia, cheza mpira. Wewe ni mtu mkubwa, mchezaji mkubwa wewe.
Cheza mpira.
Tushatengeneza image yako ni kubwa mno. Ya mwisho kabisa.
Ndiyo.
Bana, hapa weekend kwa kuna mechi mbalimbali za ligi kuu.
Ndio.
Moja Mwanza, moja Mbeya. Lile la Mwanza lilifukuta kweli kweli lile.
La Mwanza.
Mwamuzi alikuwa ni Kayoko. Kijana mdogo tu ambaye ashachukua tuzo pia ya kuwa mwamuzi bora wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara.
Ndio.
Sasa bwana Kayoko katika ile mechi dhidi ya Azam kuna matukio kadhaa ambayo yeye dhahiri shairi matukio yale yalimtengenezea sintofahamu kwa mashabiki wa kandanda. Bwana Kayoko. Unanisikiliza vizuri hapo?
Kwa makini kabisa na kusikiliza.
Vitu tunavyojaribu kuviongea inabidi uvielewe.
Na kusikiliza kwa makini mkubwa mno.
Mwamuzi unapopewa dabi, uanza umeaminiwa. Unapopewa dabi ile ni Mzizima dabi, usichukulie poa.
Ndio.
Kwanza umeaminiwa. Pili, wanaendelea kukujengea ukubwa wako. Unapopewa dabi means kwamba wewe unajengewa ukubwa wewe. Ndo mechi zako za kuchezesha hizi. Tuna AFCON 2027. Chezesheni hizi muonekane zaidi. Ligi yetu inaonekana mbali sana sasa hivi.
Ndio.
Sasa bwana Kayoko ile dabi ya Mzizima ikaanza kumpalia. Mapema kabisa dabi ikaanza kumpalia.
Akaanza kuchemka.
Kuchemka vibaya vibaya, yani mapema mno.
Kama ni yai mapema sana linachemka.
Kwa nini? Kwanza kipenga cha kila wakati unaharibu flow ya mechi yenyewe. Yaani mtu akiparazwa kidogo tu nge kipenga. Mechi inasimama. Ke mechi inasimama. Ile wanaharibu flow, wachezaji rhythm, wachezaji tayari damu imechemka. Achana na hiyo. Kuna matukio kadhaa ambayo pia mimi niliyashuhudia.
Ndio.
Na nikasema friji bovu haiwezi kuacha tukio la ndani ya uwanja.
Haya, twende tukio hilo, friji bovu limeshindwa kutunza siri.
Kulikuwa kuna penati ya Pao Marijobe, alifanyiwa madhambi ndani ya box na alifanyiwa madhambi na Lusajo Mwaikenda.
Alikuwa Lusajo yule.
Alafu mbele alikuwepo Daniel Amo. Daniel Amo alikuwa kwa mbele, alafu Lusajo alikuwa kwa nyuma. Wakati huo Pao Marijobe yeye alikuwa anauona mpira huu hapa kwa ajili ya kuumaliza tu kambani pale. Wakati huo Mohamed Mustafa ile goalkeeper ashafanya balaa nyingi sana.
Balaa nyingi sana.
Sasa Pao Marijombe unajua yule yuko very quick alafu intelligent player. Mchezaji ambaye yeye anawaza kufunga. Bana Lusajo Mwaikenda kamparaza nge Kwenye box pale.
kwenye box.
Mwamuzi hakuwa mbali. Hajafunika tuta. Mwamuzi hakuwa mbali Kayoko.
Na kufunika tuta.
Na kufunika tuta. Hajamuuliza line 1 kule kipi, what happened here? Akapeta. Penati ya wazi wazi akapeta. Kuna tukio moja la mpira ulichezwa na mchezaji wa Azam ikawa kona. Yeye yuko maeneo yale, yeye akasema ni goal kick. Yaani ianze tena kwa Azam ipigwe kule kwa Simba. Kwa kuna matukio fulani ambayo unakuja kuyaona unabaini kwamba sasa waamuzi, huyu si mwamuzi mwenye beji ya FIFA. Si mwamuzi ambaye yuko mature, si mwamuzi ambaye ashawahi kuchukua tuzo hizo anazibeba sana za ligi kuu. Matukio gani kama haya anayafanya? Sawa eh? Well, hii fairness ambayo tunaizungumza kwa sasa, play fair be positive, Kwa upande wa wachezaji uwanjani, wasichezeane faulu za ajabu ajabu.
Ndio.
Ndio hii tunaizungumza pia kwa waamuzi. Mwamuzi awe fair. Yaani kuna matukio yanaweza yakawa.